Naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Najua ni ubishi wangu. Baba, naomba unisamehe.
Hapa sio mahala pake. Najua una kesi na mimi tutaenda kumalizia nyumbani.
Cheni ya ajabu, oh, cheni ya ajabu, umenipa furaha na machozi.
Salam.
Salam. Karibu kijana.
Asante sana mfalme wangu. Samani mfalme, kuna taarifa nilipata juu ya mwana mfalme wetu juu ya matatizo aliyomkuta, nikaona ni vizuri kuja kuweza kumjulia hali na maendeleo yake.
Mwana mfalme kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri, japokuwa alipatwa na mtihani mkubwa sana duniani, lakini kwa sasa Mwenyezi Mungu amemwafu, anaendelea vizuri kijana.
Samani mfalme wangu, na nini tatizo kilichomkuta mwana mfalme wetu?
Kuhusu matatizo na changamoto yaliyomkuta kijana wetu, kwa kweli mpaka sasa hivi sijajua, kwa sababu siku ile alipompata haya matatizo, kwa kweli nilipatwa na mshtuko mkubwa na ikabidi niwahi kwenda kumuokoa na kurudi naye hapo ujinini, sababu jambo lilomkuta sio la kawaida. Sasa toka siku ile mpaka hivi leo kijana unakuja, kwa kweli bado sijaelewa tatizo ni nini kilichomkuta kijana wangu.
Samani mfalme wangu, najua sisi tumepewa kipawa cha kuweza kuona yale yasiyoweza kuonekana, na wewe umejaliwa kuwa na uwezo huo. Naomba mfalme wangu uweze kuangalia nini tatizo lilompata mwana mfalme wetu.
Kijana unaonekana na hekima sana. Shukuru kwa kunikumbusha hilo, ngoja niangalie. Cheni.
Cheni?
Cheni.
Kwani vipi mfalme wangu?
Cheni ya ajabu, oh, cheni ya ajabu.
Ni cheni kijana. Cheni ile inapenda mambo masafi. Cheni ile haipendi mambo machafu. Sasa cheni ile ilitumika kama kinga ambayo kijana wangu baada ya kutoka hapa mjinini na kwenda kufanya ubaya duniani. Sasa pale alipofikia kwenda kufanya ule ubaya, kabla hajafanya ubaya wake akakutana na ile cheni, ndio iliyo kuzuia ule ubaya na mpaka kijana akapatwa na matatizo. Sababu yeye alienda kwa nia mbaya na ile cheni haipendi mambo mabaya. Sasa baada ya kufika kule taka kufanya ubaya wake akakutana na cheni, na hii cheni tulikuwa tunaitafuta sana. Cheni tulikuwa tunaitafuta, cheni ilikuwa katika utawala wa pili.
Aisee, hii ndio itakuwa ile cheni ambayo nilikuwa naitafuta naiwazia. Sasa ninafikiri hapa kwa nishapata taarifa, inatakiwa nikazungumze na mke wangu. Sasa tuanze kuifuatilia huko huko duniani. Na mfalme, yani inatakiwa vyovyote iwezekanavyo tumpindue pindi tu tukipata hiyo cheni. Yani hapa swala ni la kwenda kuzungumza na mke wangu tu. Nafikiri sasa kazi ndio imeanza.
Kijana, unanisikia?
Nimekuelewa mfalme wangu. Samani mfalme wangu, naomba kuondoka. Siku nyingine nikijaliwa naweza kuja kujua hali ya mwana wa mfalme.
Waka pasta.
Inakuwaje mwanangu Mungu?
Safi mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Da, mwanangu nimekupigia hapa. Kuna jambo nilikuwa nataka tuongee. Hivi ile tukio lilotokea hapa juzi kati, wewe unalionaje mwanangu? Yaani wewe umelichukuliaje?
Ndugu yangu, yaani umenipigia, yaani umeniwahi. Hapa yenyewe nitaka nikupigie kuhusu hilo jambo. Nipo kwenye dimbwi zito sana la mawazo hapa ndugu yangu, juu ya kile kitu ambacho kilichotufikia. Maana sio jambo la kawaida ujue.
Da, yaani kusema kweli mwanangu, mimi tukio kama lile tangu nimezaliwa sijawahi kuona tukio kama lile hata mara moja.
Na sio kuona tu. Kuona tunaweza kuona, si tunaonaga kwenye ma TV. Lakini live hivi mwanangu imetutokea, yani mtu anapaa, yani mtu ana mabawa anapaa, yani sio jambo dogo ndugu yangu ujue.
Ah, sio mchezo.
Hivi kwani yule nani yani?
Yule jamaa hivi unakumbuka nishakwambia nilipataga mchumba anaitwa Sadi.
Uliniambia wewe.
Sasa yule jamaa mara ya kwanza alipokuja alijitambulisha kwa yeye ndo mchumba wake Sada, na ameshamtolea barua, sijui anataka kufunga naye ndoa, kwa hiyo niachane naye. Umeona? Na hii mara pili unajua kule sijui alifikaje fikaje, na hapa pia nimehamia, lakini ndio hivyo hivyo, sijui pia amefikaje.
Sasa ndugu yangu, yani mimi kila siku mwimbo wa taifa, kila siku wanakwambiaga mwanangu, tulia na mwanamke mmoja, tulia na demu mmoja, mara huyu Sada, mara hivi mara hivi, muona matokeo yake. Alafu hivi chanzo ni nini kutengana mpaka na yule shemeji? Shemeji katulia, yule shemeji mbona anaonekana katulia, sawa. Kwenye mahusiano kugombana kupo ndugu yangu, mnagombana lakini mnaekana sawa. Kugombana kwenye mahusiano kupo ndugu yangu. Sasa mimi ningeshauri ungerudiana na shemeji kuliko hivi mwanangu najitafuta matatizo. Sasa sijajua yule binadamu au nini yani. Mpaka viumbe vya ajabu vile pale vinatokea mshikaji wangu. Yaani unaweka bato mpaka na viumbe vya ajabu. Rafiki yangu, kisa mapenzi unagombana na kiumbe cha ajabu kama kile. Tulia na mmoja bwana.
Ndugu yangu, huu sio muda wa kulaumiana sasa hivi. Cha msingi hapa ni mimi na wewe tukae tuangalie tunafanyaje kulimaliza hili swala. Maana hili ni tatizo kubwa unajua.
Ndugu yangu, yaani akili hapa yani haipo hapa. Kifupi yani. Yaani tangu nikutane na lile jambo, kiukweli akili yangu haijakaa sawa. Na sina wazo lolote la kusema kwa haraka haraka kwa sababu naishiwa ushauri kwa sababu yani tukio lile ambalo limeniharibu kisaikolojia.
Basi sikia mwanangu, hapa mimi kuna kitu nilifikiria. Kwa nilikuwa nakuomba unisindikize mwanangu, twenzetu kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu tena ndugu yangu?
Ya.
Ndugu yangu, yaani umeona hapa kukua kote katika familia yetu tumezaliwa kwenye mazingira ambayo ya kidini sana. Na huwezi amini, mimi tangu nizaliwe mpaka hapa kufikia sijawahi kwenda kwa mganga, hata tunguli ile ambayo kushika hivi sijawahi. Na familia yetu ni ya kidini sana, yani tumelelewa kwenye misingi ambayo yenye mishipa ya kidini. Sasa nashangaa leo ndugu yangu utakaponiambia nikupeleke kwa mganga. Unanishangaza sana ndugu yangu. Kesho na kesho kutwa ndugu zangu wakasikia habari kwamba nimeenda kwa mganga au wazazi. Hivi wewe utaniweka kwenye mazingira gani ndugu yangu? Au familia inanichukuliaje?
Lakini mwanangu, mimi mwenyewe nipo kama wewe tu. Sijawahi kabisa kufanya hivi vitu. Lakini sasa hivi chai tupo kwenye tatizo. Sasa tutajikwamua vipi? Yule jamaa mimi ataniua unajua. Kwa sababu pale yenyewe inaonekana ashashambuliwa huyu. Akirudi arudi kivingine. Nitakuja kupoteza maisha unajua. Atakuja atanimaliza mimi ndugu yangu. Kwa hiyo wewe uko lazi mimi usikie au ndugu zako wasikie mimi nimekufa kuliko wewe kwenda kwa mganga.
Ndugu yangu, yani sio kwamba nakukataa. Na sio kwamba nakwambia hivyo labda pengine sitaki kukusindikiza kwa mganga kiubaya. Hapana. Yaani mimi nafanya hivi kulingana na familia yetu. Yaani mwanangu mimi sijawahi hivyo vitu kushiriki. Yaani kwenda kwa mganga hivi. Mimi kwanza sijawahi tangu nizaliwe. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba unisamehe kwa hiyo. Yaani Umenipa mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba unisamehe, mimi sitoweza.
Ah, basi sawa mwanangu, wewe umeamua kunikataa. Kwa hiyo hao ndugu zako na familia yako unaona kama wakisikia wewe umeenda kwa mganga itakuwa vibaya kuliko wakisikia mimi nimekufa. Haina shida, mimi mwenyewe nitajua cha kufanya.
Ah, halo. Halo.
Bwana vipi bro?
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu. Sasa kuna mtu amenielekeza bwana, mitaa hii kuna mtaalamu anaitwa Funga Funga bwana. Jamaa anapatikana wapi?
Mganga?
Eh, ni mganga wa kienyeji jamaa.
Namsikiaga sana huyo Funga Funga, huyo mzee Funga Funga yupo mitaa kati hapo. Shuka bondeni hapo.
Yeah.
Mbele utaona nyumba hapo kama vyumba vinne hapo ina bati za blue ndio kwa mbele yake ndio hapo hapo.
Basi poa mwanangu, dua. Dua.
Haina noma.
Fresh.
Mama ye marie kimpunga mama ye marie kimpunga kimpunga mama ye marie kimpunga kimpunga mama jini kachelewa cheupe jua lime
Mwanangu tunaweza tukapata sifa bwana. Yeah. Unajua
Tawili. Karibu, karibu. Kimbunga mama ye marie kimbunga mama mario kimbunga mama ye marie. Tawile, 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 tawile kijana, nakusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja hapa na matatizo na nimekuja hapa nahitaji msaada wako.
Ndio.
Siku tatu zilizopita nilikuwa nimekaa na rafiki yangu nyumbani kwangu, tukawa tunazungumza mazungumzo ya kawaida tu, lakini ghafla kuna mwanamume alikuja pale na yule akatuletea taharuki pale, kwa sababu baadaye kufika matukio ya ajabu yalitokea, na mpaka sasa hivi mimi na rafiki yangu hatuelewi nini kinachoendelea. Kwa hiyo nimekuja hapa ili nipate kujua nini kinaendelea na jinsi gani naweza kuliepukana na tatizo hili.
Karibu. Kijana, umepata utatuzi. Kijana, umepata utatuzi. Na hapa umefika kwa mganga. Sawa kijana?
Ndio.
Kijana. Cheupe jua limezama, mbona jini kachelewa? Cheupe jua limezama, mbona jini kachelewa? Karibu, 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 karibu kwenye mizimu ya nyumbani. Karibu, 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 karibu kijana. Kijana, una matatizo makubwa sana kijana. Kijana, una matatizo makubwa sana kijana. Na kijana, ulikopo bado ama nusura uondoke duniani, ila Mwenyezi Mungu kakusaidia, upo tena mpaka leo tunaonana kijana. Siku hiyo ulikuwa unahitajika wewe ufe, hilo tatizo lilipotokea.
Nife?
Ndio. Una rafiki yako anaitwa Kapasta, si ndio?
Ndiyo, Kapasta ni rafiki yangu. Na yeye ndo nilikuwa naye siku ya tukio.
Huyo Kapasta ndiye aliyekuokoa wewe.
Kapasta aliniokoaje?
Sikiliza nikwambie. Huyu ndugu yako alichokifanya anakijua, kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kumfuata. Hii ni mara ya pili, na mara ya kwanza nilimwambia kama tahadhari, lakini hakunielewa. Kwa hiyo sasa hivi sasa nimekuja kufanya vitendo, kitu ambacho nimekuja kumfanya ndugu yako, wewe utakuwa shahidi.
Cheupe jua limezama, mbona jini kachelewa? Cheupe. Kapasta ukimwangalia kwa macho ya kawaida unaweza ukamwona ni mtu wa kawaida sana kwenye macho yako, ila ukimwangalia kwenye macho ya undani, kama sisi wataalamu tunamuona ana kitu na ana utajiri mkubwa sana rafiki yako Kapasta.
Kapasta ni tajiri tena?
Ndiyo.
Hata unajua mtaalamu, mimi unanishangaza kwa sababu Kapasta ninayemjua mimi rafiki yangu, yaani sasa hivi hata kazi yenyewe hana, hata ile nyumba ambayo alikuwa amepanga anaishi amefukuzwa kwa sababu ameishiwa kodi. Alafu wewe unaniambia tajiri, mimi unanichanganya. Kwa hiyo basi naomba hebu niweke wazi, Kapasta ana nini? Yaani ana utajiri gani wewe unaozungumzia wewe?
Hilo jambo sio lilokuleta.
Kweli.
Turudi kwenye jambo lilokuleta. Maana siku nyingine utapokuja tutalizungumza labda hilo jambo. Ndio maana hata ulipotaka kuja hapa rafiki yako alikataa kuja hapa na wewe, si ndio?
Ni kweli mganga, alikatalia.
Alikukatalia kabisa kuja hapa.
Ni kweli.
Turudi kwenye jambo lilokuleta, tuangalie utatuzi. Mwalie mwalie mwaluko mwaluko mwalukole mwalukole mwalie mwalie mfundile mfundile. Nimekusikiliza kijana, nimekusikiliza kijana. Unaonekana una matatizo makubwa, unaonekana una matatizo makubwa. Unaonekana una matatizo makubwa sana katika maisha yako. Unaonekana una matatizo makubwa sana yanakusumbua. Hiyo yote ni kwa ajili ya mwanamke. Kuna mwanamke ambaye ni jini, na huyo ndiye ambaye anayekusumbua wewe, na huyo ndiye ambaye alikuingiza wewe kwenye matatizo mpaka sasa hivi anakuleta hapa. Ila wewe hilo ufahamu, mimi nimeangalia, nimefahamu. Na huyo mwanamke katoka mbali, katoka huko wingu wa saba, ila bahati mbaya hapa duniani amekutana na wewe.
Sawa mganga, mimi nachoomba tu unisaidie tu. Nisaidie tu mimi ninusuru maisha yangu.
Tawile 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 wana wafa magona, tawile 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 wana wafa magona. Kijana, una matatizo na matatizo yako yanahitajika uje na vitu ambavyo vya kuweza wewe kukusaidia. Hiyo siku utaikuja na hivyo vitu nitaweza kukusaidia, au naweza nikakutajia hivyo vitu wewe ukaniletea tukalitatua tatizo lako.
Wewe nitajie tu ni vitu gani hivyo mganga?
Siku uliyopata tatizo unaweza ukaja kunijia na mchanga wa ile eneo uliopata tatizo.
Sawa, hamna shida.
Nitauleta kwa sababu ni nyumbani kwangu.
Utauleta mchanga hapa.
Nitauleta.
Utanibebea mchanga uliopata tatizo lile eneo lile siku ile ulipopata tatizo. Utanibebea ule mchanga na kiasi cha hela kama 150,000. Hayo mambo mengine yote na kuonea huruma utakuwa uyawezi. Nitayamaliza mimi hapa mtaalamu. Funga funga mwana magona. Sawa kijana?
Sawa mganga, haina shida, nitaleta.
Ha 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 ha. Sawa kijana?
Nimekuelewa mkuu.
Ha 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 ha. Na ukitoka hapa usisahau kukumbuka hicho kitu nilichokwambia. Uje na mchanga wa hilo sehemu uliopata na matatizo. Sawa kijana?
Sawa.
Nenda. Ila usiangalie nyuma. Sawa kijana?
Sawa.
Tekeleza hivyo vitu nilivyokuambia.
Sawa.
Tekeleza kijana, sawa?
Sawa.
Ha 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 ha. Tawili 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 tawili. Kamilisha hayo matatizo, sawa kijana?
Sawa.
Kamilisha kijana. Ah. Tawili.
Shemu.
Shemu, habari yako?
Salama Shemu, za siku.
Safi, uko poa?
Niko poa Shemu. Shemu, siku nyingi sijakuona.
Ah, ni kweli siku nyingi, tunajua tena harakati.
Yaani jamani Shemu, kwanza cha kwanza kabisa namshukuru Mungu jamani, nafurahi sana kwa kuona shemeji yangu.
Oh, mimi nashukuru Mungu.
Hivi Shemu, kwa nini rafiki yako ananifanyia hivi? Kwa nini rafiki yako ananitesa Shemu? Hata kama kweli nimemkosea ndo anitese kiasi hichi Shemu? Yaani imefikia hatua hadi anahama kweli Shemu?
Ni kweli Shemu, mimi hilo swala nimejaribu kuongea naye.
Ndio.
Nimemwambia kwa sababu hakuna kiukweli, yani hata yeye mwenyewe anakupenda sana. Sana sana, kama unavyompenda na yeye anakupenda. Sijajua kwamba mmekwazana nini au mmekoseana nini, lakini nilikaa naye chini, nilimwambia, namwambia bwana, ukweli kosea na kupo, hata vikombe kabatini vinagongana, sembuse sisi binadamu. Mrudie shemeji, na kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Hivyo basi nimejaribu kumgusia, nimeongea naye, japokuwa alikuwa mgumu gumu, lakini kiupande fulani kanielewa.
Jamani Shemu, kwa nini? Kwani mimi nimemkosea nini? Au uende, kwa nini imefikia hatua mpaka anahama? Kwa nini Shemu? Yaani Shemu, mimi sikufichi, napenda sana rafiki yako. Naomba shemeji yangu, yaani kama najua ni rafiki yako wa muda mrefu, nilikuwa naomba tafadhali, please, niko chini ya miguu yako shemeji yangu. Naomba basi kama unafahamu anapoishi, tafadhali naomba unipeleke anapoishi Shemu.
Hilo halina shida. Na kuhusu masuala sasa hivi alipohamia, mimi napajua.
Ndio.
Hivyo basi juzi kati tu hapa alinielekeza, sio mbali sana, ni hapo juu tu.
Kweli Shemu?
Hivyo basi mguu wako mguu wangu, natakiwa twende.
Sawa Shemu, tafadhali naomba nisaidie shemeji yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako Shemu, nampenda sana rafiki yako Shemu, napenda sana, yani sana.
Basi ni jambo zuri kukutana mimi na wewe. Uzuri ni hapo tu, karibuni tu hapo. Kwa hiyo mguu wako mguu wangu, muda huu tuelekee hapo nikakupeleke.
Nitashukuru sana shemeji yangu, mimi niko free, tunaweza tukaenda shemeji.
Basi. Ah, bwana shemeji hapa. Hapa ndo kwa jamaa sasa mwanangu. Amua anapoishi ndo hapa.
Ndio. Si shemeji, hivi atakuwepo kweli?
Oya Mu! Mulile.
Mbona kama mna mtu shemeji?
Atakuwepo ndani, maana si unajua kwa kulala. Oya Mulile.
Vipi ndugu yangu kujifungia fungia ndani? Shida nini?
Wewe vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi wewe?
Fresh.
Aliyekuambia umlete huyu hapa ni nani?
Ndugu yangu hata salamu kweli? Huo ndo ungwana kweli ndugu yangu?
Yaani wewe ungetaka mambo ya salamu, ungekuwa unajiheshimu kwanza. Kabisa unajua mimi nakuheshimu sana. Na unajua kabisa sasa hivi nipo kwenye matatizo. Alafu wewe unachukua tatizo lingine unaniletea hapa nyumbani kwangu. Kwa nini umemleta huyu?
Wewe nisikilize ndugu yangu. Unajua kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Sawa? Sijajua kama mmegombana shida nini au mmekoseana nini, lakini kumbuka huwa anakupenda. Na mara ngapi mimi ananisumbua juu ya wewe, ananiambia mrudiane. Hivi kwa nini unashindwa kumuelewa?
Hayo yote uliyoongea hayo tisa. Wewe kilichokufanya unatoka kulipotoka na huyu, alafu unakuja hapa kwangu bila kuniambia wakati namba yangu ya simu unayo. Kilichokufanya wewe usinipigie mimi simu kama unakuja na mgeni wakati namba yangu ya simu unayo. Ni kitu gani?
Hivi babe.
Wewe sijaongea na wewe mimi.
Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja anafaa kubaki mwema. Ulinipa maneno kama maua bustani, ahadi zako tamu kama asali mdomoni, lakini mapenzi sio ndoto za ghafla ndani, yanahitaji roho mbili zikubaliane moyoni. Usinichukulie kama mwenye.